Hapa ni video ambayo ilikuwa viral sana wiki iliyopita kutokana na watu kuiongelea sana baada ya Zari the Boss Lady kuiposti hii video moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna peji pamoja na watu mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram wakaamua kuziposti hizi video. Jambo ambalo lilishangaza sana ni namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anaonesha umbo lake kwa nyuma kupitia hii video. Watu wengi sana tushajua kwamba Zari ana mguu mzuri, Zari ana umbo zuri, lakini hii video kidogo ilitushtua kutokana na muonekano wa Zari the Boss Lady. Zari alionekana umbo lake limeongezeka kidogo maeneo ya nyuma kama ambavyo unaona kupitia hii video. Basi hivyo ndicho ambacho kikafanya Watanzania wengi wapate na jambo la kuongelea. Jambo la kwanza kabisa, kuna baadhi ya watu ambao walihisi kwamba hiki ni kigodoro, lakini pia kuna watu wengine wakasema kwamba Zari the Boss Lady anamuonesha au anamtambishia Diamond Platnumz hii video. Kuna maneno mengi sana ambayo yalipata kuongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini cha muhimu zaidi ni Zari alishika sana kupitia hii video. Lakini leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Tanasha Donna kuna jambo jipya kabisa ambalo amelifanya Tanasha Donna na limezua gumzo kubwa sana, huenda ni zaidi ya Zari the Boss Lady. Ukitaka kujua ni nini haswa ambacho Tanasha Donna amekifanya, basi nakuomba sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uliminye hilo neno, lakini kwa pembeni hapo kuna alama kengele. Naomba pia uweze kubonya hiyo alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Tanasha Donna amepata kuzua gumzo kubwa sana baada ya kufanya kitendo ambacho watu wanasema kweli Tanasha Donna sasa hivi amejiachia sana na yupo huru kufanya chochote ambacho anakihitaji. Mwanzoni kabisa Tanasha Donna alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, watu wengi sana walianza kucomment muonekano wa Tanasha Donna. Kuna baadhi ya watu walisema Tanasha Donna kisura ni mzuri sana, lakini ukija kwenye upande wa shepu Tanasha Donna hana kitu. Watu walisema kwamba Tanasha Donna hana kitu kwenye upande wa shepu. Lakini hayo si maoni yangu, ni maoni ya mashabiki mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram. Kupitia posti mbalimbali za Tanasha Donna walianza kucomment kwamba hajabarikiwa nyuma. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vilizidi kuongelewa kuhusiana na Tanasha Donna. Kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungushiwa kule nyuma kwa Tanasha Donna kuhusiana na muonekano mzima wa Tanasha Donna kule nyuma. Lakini leo hii kuna jambo ambalo Tanasha Donna amelifanya na kiukweli kabisa ameweza kuprove wrong. Watu wote walihisi kwamba Tanasha Donna hajabarikiwa kule nyuma, hajabarikiwa wowowo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna leo hii ameweza kuposti video ambayo kikweli kabisa ni nzuri, lakini hiyo video inamuonesha Tanasha Donna anageuka nyuma, anaenda mbele, anageuka nyuma, anaenda mbele, na kiukweli kabisa imepata kuzua gumzo kubwa sana. Hii video watu wanasema kwamba Tanasha Donna anatuonesha wowowo. Sasa moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo hapo chini zimeweza kupatikana. Hii comment ya Hamisa Mobetto amepata kusema maneno yafuatayo. Amesema tumeshakiona unachotuonesha, kwamba Hamisa Mobetto ameshaona kile kitu ambacho Tanasha Donna anatuonesha. Watu wanahisi kwamba Tanasha Donna anatuonesha umbo lake la nyuma kupitia hiyo posti. Sasa hiyo posti imekuwa viral sana na watu wanasema kweli sasa hivi Tanasha Donna umbo lake limeweza kurudi vizuri, limeweza kuonekana sasa hatimaye baada ya siku nyingi sana watu kuhisi kwamba Tanasha Donna hajabarikiwa sana umbo la nyuma. Sasa hivi Tanasha Donna ameweza kutuprove wrong na kutuonyesha kwamba na yeye yumo kati ya wanawake wa Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanamsakama sana Tanasha Donna kwamba hajabarikiwa vizuri kule nyuma, lakini ukitazama kwa makini sasa hivi unaona kabisa kwamba Tanasha Donna na yeye yupo kwenye listi ya wale watu ambao wana maumbo mazuri ya nyuma.
Msanii Diamond Platnumz amedeti na wanawake mbalimbali. Wema Sepetu yuko fresh nyuma, Zari the Boss Lady yuko fresh, lakini pia Hamisa Mobetto ana umbo zuri kabisa. Hii ilikuwa ni bado tu kwa Tanasha Donna watu kuprove kwamba na yeye yuko vizuri nyuma. Sasa leo hii hiyo video ameituma moja kwa moja kupitia Instagram na comments za watu wengi sana kupitia hiyo video wanasema hawakujua kama na yeye yupo vizuri kwenye umbo la nyuma. Sasa mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, uwanja ni wako, unaweza kuitazama vizuri kabisa hiyo video na kuweza kuachia komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano wa nyuma wa Tanasha Donna baada ya yeye sasa kutuleta tuone au kushangaa jinsi ambavyo yupo nyuma. Of course, mwanadada Tanasha Donna mara nyingi sana anapendelea kuvaa skirt fupi, lakini pia anapendelea kuvaa suruali. Sasa huenda nguo ambayo ameivaa siku ya leo ndio imemchukua vizuri kabisa shepu lake la nyuma na kutuonesha kwa ukaribu kabisa. Hapo chini utaachia komenti yako wewe kama mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, lakini sitotarajia kuona comment za vigodoro hapa kwa sababu Instagram kuna watu wanasema kwamba huenda amevaa vigodoro, lakini sidhani kama kigodoro. Utatazama kwa makini kabisa hiyo video na kuachia komenti yako hapo chini. Hamisa Mobetto amesema kwamba Tanasha Donna, tumeona ulichotuonesha na tumekunyoshea mikono. Kuhusiana na umbo la Tanasha Donna, hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni kuombe hapo chini uminye neno subscribe na alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na updates za kila siku. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie mapumziko mema ya weekend hii ya Jumapili. Asante sana.